Wapo kabla kiumbe chochote hakijawepo, Yesu yupo. Tena anamwambia Baba, unipe utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwapo. Twende kwa Yohana 17.
Yohana 17 mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake na kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Sikiliza, akainua macho yake wapi?
Mbinguni.
Akasema saa imefanya nini?
Imekwisha.
Imekwisha kufika.
Mtukuze mwanao
Mtukuze mwanao
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako naye akutukuze yeye,
kama vile ulivyonipa mamlaka
kama vile ulivyonipa mamlaka
juu ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye mwili, pamoja na wewe unayenisikiliza,
ili kwamba wote ulionipa uwape uzima wa milele.
ili kwamba wote ulionipa uwape uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Twende.
Na uzima ule wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na wa pekee.
wakujue wewe Mungu wa kweli, wa pekee, na Yesu Kristo,
Maanake kuna Mungu wa uongo, huyu ni Mungu wa kweli na wa pekee.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mimi nimekutukuza wewe duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Mimi nimekutukuza wewe duniani, bali nimemaliza kazi ulionipa.
Na sasa Baba, unitukuze mimi
Ndio. Asikiliza hapo, nataka point. Na sasa Baba, unitukuze mimi kivipi?
pamoja nawe
Pamoja nawe. Au walikuwa na umoja pamoja nawe.
kwa utukufu ule uliokuwa nao
Kwa utukufu ule niliokuwa nao
nikiwa nipo pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako.
nikiwa pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Yesu alikuwa na utukufu, na wakati wa kuumba alikuwepo, yeye alikuwa neno.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa utukufu ule niliokuwa nao kabla ulimwengu kuwapo. Mariamu alizaliwa juzi tu hapa, kipindi cha nyuma sana, kipindi cha Agano Jipya. Kabla hata Mariamu hajakuwepo, kabla hata Adamu hajakuwepo, Yesu alikuwepo. Pigia Yesu makofi kama unaelewa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu kabla ulimwengu haujafanya, yeye yupo. Na mwenye sifa ya kuwepo kabla ulimwengu kuwapo ni Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema katika ule umoja niliokuwa pamoja na wewe kabla ya ulimwengu kufanya nini? Kuwapo. Sasa ndugu zangu, mimi nataka, sina mudaharo, ila nafundisha kwamba upate kujua tofauti ya Mungu ni nini, Mungu ni nani, na ufahamu. Ukipata ufahamu utaelewa. Sasa jambo jingine nataka kuzungumza, Yesu mwenyewe akiwa anaeleza habari hiyo, Yesu alikuwepo na akasema nao watu wengi sana, na akazungumza. Naomba unisomee katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30.
Yohana.